Bismillahi rrahmani rrahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi alimu ma fil barri wal bahr huwa alladhi alimu ma fi sudur huwa Allahu alladhi kawwara layla ala an-nahari. Allahu akbar, Allahu akbar, nuru ala an-nuri. Allahumma salli wa sallim ala rasulika al-mukhtari wa huwa Muhammad nuru fawqa an-nuri wa ala alihi atharina minan nari wa ashabihi minhum Abu Bakr thumma Umar, amma ba'd. Watukufu ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhana na kumtakia ziada za rehma na amani, kuziomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ziada za rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fursa na wakati huu ambao tulioupata, tutakuwa katika mwendelezo wa hatua za darasa zetu, ikiwa hii ni sehemu ya tatu kwa wale ambao wanafuatilia. Na nikukumbushe ndugu mtazamaji kwamba watu wa hekima wanasema dirasatul madhiya muhimun liman yuridu at-takhtita bil mustaqbal. Nini maana ya haya maneno? Wataalamu wanasema dirasatul madhiya, somo lililopita, siku zote somo lililotangulia, muhimun, ni muhimu sana kwako, liman yuridu at-takhtita bil mustaqbal, kwa mtu ambaye anahitaji kufaulu katika masomo yajayo. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba darasa zetu hizi atapata faida sana yule ambaye ana utaratibu wa kufuatilia darasa hizi kuanzia namba 1, namba 2, 3 na kuendelea. Huyo anafaidika sana kwa sababu dirasatul madhiya, somo lililopita, masomo yaliyopita, muhimu, ni muhimu sana kwako, liman yuridu at-takhtita bil mustaqbal, kwa mtu ambaye anahitaji kufaulu katika masomo yajayo. Kwa na mimi nikusihi ndugu mtazamaji kwamba ili uwe miongoni mwa watu ambao watafaulu katika masomo yajayo, utapata faida katika darasa zetu, weka utaratibu wa kuwa unafuatilia kuanzia hatua ya namba 1, na kama haujaangalia namba 1, labda wewe umeanza kutazama kwa namba 2, ni vyema kutafuta moja iko wapi, maana zipo namba 1, namba 2, ili uweze kupata darsa uone namna ambavyo linaelekea. Wallahi niseme biaunillahi alkarim, Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa atatuwafikisha, kuna mazuri ambayo tutakwenda kuyapata kupitia darsa hizi, biaunillahi alkarim. Leo kuna jambo la msingi sana. Kumbuka anwani yetu tunaangalia tofauti baina ya anayeomba dua na anayesoma dua. Kuanzia namba 1 ambayo tulianza nayo, tulianza kuwekea utaratibu wa kujua nani anayeomba dua, nani anayesoma dua. Tukatoa utaratibu wa namna gani utaweza kufahamu utofauti wa anayeomba dua, sharti awe anafahamu nini na nini na nini na aweje. Kwa hiyo ukiangalia katika namba 1 utaweza kufahamu vizuri sana kwamba nini ambacho tunakusudia. Lakini pia katika namba 2 tukaeleza zile ulum ambazo miongoni mwa hizo ilmu ni ilmu zile za rasdi, ilmu zamani, ilmu makani, ilmu alhisni, tukajaribu kueleza. Biaunillahi alkarim tutaweza tena kuendelea kuyaweka sawa katika namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ataweza kutuwafikisha biaunillahi alkarim. Nyinyi mtapata faida, faida iliyokuwa kubwa pasi na shaka yoyote biaunillahi alkarim. Leo ndugu mtazamaji, kwa wakati huu katika darsa hili ambayo ni la tatu, utajifunza pia mambo ya msingi sana ili uone tofauti baina ya anayeomba dua na anayesoma dua. Kumbuka anayeomba dua tulisema lazima atakuwa anafahamu usuli ya fani, yani misingi ya fani hii ya uombaji wa dua. Lakini pia atakuwa ana thika na diraya, atakuwa ana thika na diraya itamfanya huyu mtu aweze kuwa katika daraja la wale watu ambao wanaomba dua Kwa umakini, na atakuwa hafanyi kazi yake katika misingi ya lipsa, kwa maana ya kuwa akipandanisha jambo, akifananisha jambo hili, labda nikifanya hivi itakuwa hivi. Atakuwa anafanya kitu kwa utaratibu uliokuwa bora, utaratibu ambao una mwongozo wa ilmu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia. Kwa hivyo, na pia katika masala kama haya, kwa mtu ambaye anasoma dua, yeye tulisema atakuwa ni yule ambaye yeye ana utambuzi tu wa kusoma dua kwa sababu anafahamu Kiarabu, anafahamu kusoma Qur'ani, lakini wakati huo akawa anaisoma hii dua pasi na kufahamu ulumu zake, taratibu zake. Kwa hali kama hiyo atakuwa hana thika, atakuwa hana diraya, lakini pia utampata atakuwa anafanya kazi yake katika misingi ya lipsa, na madhara yake yatakuwa ni makubwa zaidi katika mustawa huu. Itakuwa mtu anasubiri matokeo, majibu ya dua anayofanya hayapatikani. Kwa sababu gani? Kwa sababu sehemu kubwa ya kazi yake anaifanya katika mfumo wa usomaji dua. Yeye anasoma dua lakini haombi dua kwa sababu ilmu ya uombaji hana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba kwa huruma yake atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao tutakaokuwa na ilmu ya uombaji wa dua, ili tutakaposema maneno kumwambia yeye Allah tabaraka wa taala awe tayari ni mwenye kutusikiliza na kutupa yale ambayo tunayatamani biaunillahi alkarim. Ndugu mtazamaji, kuna utofauti nataka nikupe leo hapa uone. Wazee wa zamani wao walikuwa wakisoma dua kwa muda mfupi sana na matokeo yanapatikana. Walikuwa wakifanya dua kwa muda mchache mno na matokeo yanapatikana. Na moja katika mambo ambayo yalikuwa yanashangazwa kwa wazee wa zamani, wao walikuwa wanaweza ukamwendea mzee, baba, nimekuja na shida, naumwa au na matatizo fulani. Yule mzee anachoweza kufanya, anaweza kuambia basi sawa, tulia hapa. Atafanya tu hata kul huwallahu kwa namna ambavyo anavyoweza mwenye kufahamu, akasoma, na baada akakwambia basi inshallah nenda, Mungu atakufanikishia yako. Na wallahi unaondoka unakwenda, mambo yako yanakuwa mazuri kabisa. Muda ametumia mdogo sana mzee, lakini pia dua yenyewe ameisoma, pengine wewe unaweza kuhisi kwamba ni kul wallahu tu, lakini kasoma kwa muda mfupi na ni ile dua ambayo, sura ambayo wewe unaifahamu, ameisoma mzee kwa mazingira hayo. Kumbe kuna siri ambazo wazee wetu zamani walikuwa wanazo, na siri hizo ndo ambazo zilikuwa zinapelekea watu kupata matokeo mazuri biaunillahi alkarim. Mimi nitakwambia kitu kimoja cha msingi sana katika uombaji wa dua. Tulisema kuna misingi, yani usul ni misingi, na kuna ilmu andamizi, furui zile ambazo watakiwa uwe nazo ili uweze kufahamu. Na hapa utafahamu baina ya mtu ambaye anayesoma dua pasina kuomba dua, yule mtu ambaye anajua tu yeye kusoma dua na hajui kuomba dua, utapata utofauti kama ufuatavyo. Kuna uwezekano baadhi yetu miongoni mwetu kuna mtu anaweza akajua kwamba kuomba dua ili awe ni bingwa wa dua. Wengine wanakwenda katika masala matatu, anakimbilia mtu kwenye sehemu tatu. Moja, utampata mtu labda anasoma dua kwa spidi ya ajabu, yani ile kitendo cha kuwa anaweza kwenda spidi, basi huyo anaona tayari katika taaluma zake anahisi kwamba hapa sasa ndio anaipatia dua. Na hata yule ambaye anaweza kuwa ni mtu ambaye anayefanyiwa huduma, atapomsikiliza mtu akipita akatiririka mfano wa mashine inavyoshona, anasoma Yasini, wakati mwingine hata makhraja yake huepati kuyasikia kwamba anasoma kitu gani, ni herufi gani, anakwenda sada hivyo. Wakati mwingine mtu ukisikia vile unasema yes, huyu sasa ndio mtaalamu, lakini kumbe utaalamu haupo katika kusoma spidi katika hali kama hiyo. Mwingine huenda akahisi kwamba umwamba na ubingwa katika dua ni kusoma kwa sauti nzuri sana, mtu akawa akighani na ghani vizuri sauti yake mashallah. Basi mwingine akahisi kwamba kwa sauti tu nzuri na kughani huku kumetosheleza kuwa ndio bonge la dua. Na yule ambaye anayesomewa anaweza pia naye akaona da, hii dua hatari kwa namna ambavyo mtu msomaji alivyokuwa anaghani, alhamdulillah, akahisi kwamba tayari dua hili limepokelewa kabisa kwa namna ya ghuna iliyofanyika. Mwingine akahisi kwamba tatawula ile kusoma ile dua kwa muda mrefu sana, labda pengine ni sehemu Ya ubingwa na uhakika wa matokeo ya majibu ya dua hiyo. Ndio mwingine ukapata dua ya mtu anayesoma masaa 3, masaa 4, masaa 5. Zipo dua, sikatai, ziko dua ambazo ikiwa ni dua yenyewe kwa mujibu wa ilmu wa taratibu za kiilmu ya uombaji wa dua, kama dua yenyewe ndio imekuelekeza kutokana na hatuati zile hatua zake kwamba lazima uanzie hapa, uje hapa, uje hapa, kisomo chake kimeleta taratibu ya kwa kisomo kirefu cha muda wa lisaa, masaa 2, 3 na kuendelea, kwa mujibu wa ilmu. Ikiwa ni kwa mujibu wa taratibu za taaluma, basi hili jambo ni bora na linatakiwa liende kwa utaratibu huo. Lakini kuna wakati mwingine mtu humpata akasoma dua kwa urefu zaidi kwa kuamini tu kwamba ile anavyoungaunga dua kutoka hii anaingia hii, kutoka hii anaingia hii, anakwenda katika hali ya zamani. Kuna zile mishono ya kina mama wanaita mshazari. Mshazari yani ni mshono ambao unakuwa hauna umbo maalum, yani unakuwa upo mara umezidi hapa, hapa umechongoka, hapa umekuwa hivi. Kwa hiyo anafika sehemu anasoma dua ambayo inaungoungo. Ukisikia wewe kama ni mtaalam na unajua siri za uombaji, unajua hii dua inaungoungo, hii haina kanuni maalum, inakwenda kwenda. Sasa mtu anaweza akaenda na dua hiyo kwa muda mrefu mno akiamini kwamba hapa sasa hii ndiyo babu kubwa ya dua, kumbe inawezekana ikawa sivyo. Almuradi kwetu sisi, ndugu mtazamaji, tujitahidi sana, tuweke muda wa kusoma, tuweke muda wa kufuatilia haya mambo ili tufanye dua ala basira, kwa ujuzi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tufahamu, ili ile ud'u llaha wa antum muqinuna ipate kazi bil ijaba, tupate yaqini na itqan ya majibu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ile minna dua wa min Allahi alijaba ifanye kazi hapo, kwamba tukishamwambia Mwenyezi Mungu maneno tukasoma dua kwa utaratibu ule ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ye mwenyewe anauridhia na ameuona kwamba ni utaratibu ambao wa kitaalamu, maana yake kwake Allah Subhanahu inabakia ni ijaba, ni kutujibu maombi yetu pasi na shida yote. Na huu ndio uadilifu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man asdaqu min Allahi qila, ndio ambaye kasema mkiniomba kwa utaratibu mzuri, kwa kupatia, mimi nitakupeni. Ndugu mtazamaji, katika hali hii naomba nikufungue sasa uweze kuona kwa nini tunazungumza haya mambo. Unajua, katika masala ya dua kuna kitu kimoja mtaalamu mmoja anasema, la tastallu saifak kaitaktula ba'udata. Sikiza haya maneno ndugu yangu, afu yafanyie kazi. Anasema la tastallu saifak, anatoa indhari, anasema usinoe upanga wako mkali, ukaunoa upanga jambia lako zuri ukalinoa, kaitaktula ba'udata, dhamira yako ya kunoa upanga unakwenda kumuua mbu. Yani umemweka mbu, kuna mbu yuko mahala, unachukua upanga mzuri unaunoa, hasa watu wanasema kuna vita gani leo, kumbe unakwenda kupambana na mbu, kwamba nakwenda kumuua mbu kwa upanga wangu huu mkali. Hii inakuwa ni hatari. Maana yake ni utaona ni kipimo ambacho cha mizani iliyokosewa. Huwezi kunoa upanga kwenda kumuua mbu, maana yake ni mizani iliyokosewa. Na kama huo upanga utauinua kwa nguvu zote kumpiga yule mbu pale alipokaa, kama ni meza yako utaiharibu, utakata meza, utaharibu chochote kile, wakati tayari yule mbu hakustahiki kabisa kutumia upanga huo ambao wewe umekwenda kuchukua. Na haya ndo mambo ambayo tunayazungumza katika elimu hizi. Unaweza ukashangaa mtu anatumia kisomo kikubwa sana, anatumia nguvu kubwa sana, pasipokuwa na maarifa unaweza ukaleta maharibiko mengine. Na msifikirie tu kwamba kwenye upande wa vidonge tu ndio kuna overdose, hata kwenye dua pia kuna overdose. Badala ya kumsaidia mtu afanikiwe, huenda ukamharibia mtu ya kwake. Hii ndo shida. Kama tutafanya dua kwa kuangalia tu, kwa kwenda tu pasipokuwa na maarifa na taaluma ya uombaji wa dua, kama tulivyosema, kufata ule utaratibu wa zile kanuni, tunaweza kufika mahala badala ya kumsaidia mtu katika maombi yake, wewe ukaleta shida zaidi. Kama unavyoona kwamba tayari umeandaa upanga mkali, unakwenda kumuua mbu, badala ya kupata faida ya kumuua mbu unaweza kuleta maharibiko na ukatia athari katika meza yako iliyokuwa bora, kitu chako kizuri ambacho nzi yule au mbu yule ameweka makazi pale juu yake. Unaweza ukadhuru na faida usiipate. Hata ukimuua huyo mbu unaweza kwa faida yake ikawa ndogo zaidi. Kwa hiyo nikwambie ndugu mtazamaji kwamba hii ni taratibu za ilmu, tutafute ilmu ili tuweze kupata ufumbuzi uliokuwa bora kabisa. Katika hatua hii kuna mambo ya msingi mimi lazima niyazungumze, na wewe utakuwa ni shahidi. Yafuatilie haya, nisikilize kwa umakini na uruhusu akili yako kuweza kufahamu. Tunazungumza haya, lengo letu kukufungua ili wewe uweze kujitahidi, na hata wewe kama unahitaji kusoma dua Ziko hatua za maelekezo unaweza ukapata tu na ukaweza kufanya dua kwa misingi iliyokuwa bora. Na lengo letu Jamaatu El Khairi katika channel hii ni kufanya wewe mtazamaji uweze kujua, basi uzinduke, ufahamu kwamba kumbe kuna utaratibu ambao hata wewe ukiufuatilia unaweza ukafahamu na ukakusaidia mwenyewe pale ulipo. Lengo ni kuona wewe mwenyewe unaweza kujisaidia, kujiombea dua katika misingi iliyokuwa bora. Uombe dua katika hali ya kupatia, na isiwe ni uombaji katika hali ya istibaha ya kubahatisha tu, iwe ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufanyia wepesi kulifahamu katika uzuri na nafasi ya wadhih, ya wazi kabisa, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumuomba basi awe ana jukumu moja tu la kutujibu maombi yetu. Ndugu mtazamaji, katika hali kama hii naomba nikugusie sehemu ya msingi sana, alafu nitakuja kwako na wewe. Kila sehemu nikigusa weka mstari, baadaye nikirudi kwako uweze kuona kwamba tuna maana gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba dua. Kuna kipengele cha hii dua kiangalie, alafu tukichambue uone nini faida yake. Kuna mahala tunasema Allahumma innahum biamrika amartuhum, Allahumma innahum biamrika amartuhum. Angalia hichi kipengele ndugu yangu, weka mstari hapa, biamrika wa bid'awatika istajlabtuhum. Kwenye da'watika weka mstari pia. Wa bihikmatik laqantuhum, hikmatik weka mstari hapa. Wa biasmaika alhusna kulliha ma alimna minha wama lam na'lam istajlabtuhum liruhi, istajlabtuhum liruhi. Yafuatilie maneno haya, anasema in ra'auni jauni wa in da'awtuhum ajabuni wa in kuntu ma'ahum ahabbuni wa in ghibtu anhum ishtaquni la ya'suna amri wala yandhuruna fi majlisi ghairi biidhnika ya hayyu ya qayyum. Usikilize kipande cha dua, halafu ndio utaona pia kama kuna haja ya utofauti wa baina ya mtu ambaye anaomba na utofauti baina ya mtu ambaye anasoma dua. Tunaposema Allahumma innahum, ewe Mwenyezi Mungu, hakika ya hao, na hao wakina nani nitakuja kufahamisha. Iwache hivyo hivyo, hakika ya hao, innahum, hakika ya hao, biamrika, biamrik, kwa amri yako wewe Allah subhanahu wa ta'ala, amartuhum, mimi nawaamrisha wafanye ninayoyataka. Hapa kwenye amri ya Mwenyezi Mungu tulisema weka mstari. Hebu tukae kidogo hapa. Unaposema Allahumma innahum biamrika, Mola wangu, hakika ya hao kwa amri yako Mwenyezi Mungu mimi ninawaamrisha. Amri ya Allah usidhani ni jambo la kusoma soma tu sehemu kama hii ukasoma na ukaenda tu basi. Biamrika amartuhum. Vipi Allah subhanahu wa ta'ala utamwambia haya maneno bure bure tu? Ili uyaseme haya maneno kumwambia Allah biamrika amartuhum, Mwenyezi Mungu kwa amri yako nawaamrisha hao, maana yake lazima uwe unajua siri ya kuweza kukupa wewe fursa, Allah akupe ruhusa ya kutumia saini ya amri yake. Yaani wewe unaitumiaje amri ya Allah katika majambo yako? Unaitumiaje amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kufanya mambo ambayo wewe unayakusudia hivi hivi bure tu? Hapana, amri ya Allah hauwezi kuitumia pasipokuwa na maarifa ya ilmu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa utajikita katika taaluma, Allah anaweza kukupa nafasi ya kutumia amri yake Allah, kwa maana biamrika ya Rabbi, kwa amri yako mimi naamrisha fulani au naamrisha kitu fulani kiwe kwa amri yako wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si jambo rahisi. Ukisoma hii dua unaweza ukaona kama ni kitu chepesi tu, Allahumma innahum biamrika amartuhum, kwa amri yako Mungu nawaamrisha. Huwezi kuamrisha kwa amri ya Mungu. Kwanza ni kina nani hao, tutasema huko mbele, lakini unawaamrisha kwa amri ya Allah. Allah anakupaje wewe nafasi ya kuamrisha kwa amri yake yeye bure bure tu, pasipokuwa na taaluma, pasipokuwa na maarifa ya kuweza kufahamu utaratibu? La, haiwezekani.
Ndio maana kama ulikuwa makini katika darsa namba 2 tulizungumza kitu tunasema kuna kitu tunasema ma yuqaddam wa ma yuakhar. Tukasema chini ya ma yuqaddam kuna miftah na chini wa ma yuakhar kuna mighlaq. Tukasema dua kumbe kuna utaratibu wake, kuna namna ya ufunguaji, namna ya ufungaji, kuna ambayo yanatakiwa yatangulizwe na kuna ambayo yanatakiwa yacheleweshwe. Kwa lazima ili tuweze kuomba dua ala basira, kwa ujuzi uliokuwa mzuri, lazima tuwe tunafahamu yepi yanatakiwa yatangulizwe kabla na yepi yafanywe. Na kutangulizwa huku sio tu kwamba pale pale unapohitaji kufanya dua, inawezekana pengine yatakiwa yatangulie kwanza, wewe unayeomba dua uwe umejitengeneza, umejiandaa, umejitengeneza kwa mazingira ya misingi fulani, ili baada ya muda kitaweza kutokea kitu fulani. Haya ni mambo ambayo yanatakiwa yafanyiwe kazi. Sasa ukisema Allahumma, ewe Mola wangu, innahum, hakika ya hao, biamrika, kwa amri yako wewe Mungu, amartuhum, ninawaamrisha au nimewaamrisha. Hapa panatakiwa ilmu ili Mungu akufungulie nafasi, akupe nafasi ya kutumia amri yake. Hapa panataka nafasi hapa ya ilmu, na watu tujikite katika hilo. Na katika dua, ili Mwenyezi Mungu aweze kufanyia mambo yaweze kuwa, kuna mambo mawili ya msingi yanatakiwa ndugu mtazamaji uyazingatie sana kabisa kwa faida yako. Kujibiwa maombi kunategemea ucha Mungu. Vitu viwili ndio vya msingi, ni ucha Mungu, taqwa, wal ilmu. Ni ucha Mungu, aidha elimu, ujuzi. Kuna mtu anaweza akajibiwa maombi yake, akafanya dua, Allah akamjibu. Huyu mtu hata kama asipokuwa mcha Mungu, kama akiwa na ilmu, ana uwezo wa kutumia ilmu yake kadri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama amemruzuku ilmu, anafahamu siri mbalimbali katika ilmu yake, anaweza akafanya matukio makubwa pasina kuwa na uchamungu na matukio yakatokea ya ajabu. Huu ni utaratibu ambao Mwenyezi Mungu ameuweka katika siri ya ajabu sana. Kama atakuwa anajua ilmu akafahamu siri mbalimbali, anaweza akafanya tukio la ajabu sana. Sehemu ya kwanza ya majibu ya haraka na majibu mazuri ya maombi unaweza ukayapata kupitia ilmu. Lakini sehemu ya pili ni uchamungu. Mtu anaweza akajibiwa na Allah kutokana na kiwango cha uchamungu wake. Ni mja ambaye amejikabidhisha kwa Mwenyezi Mungu, anafanya yale ambayo Allah anayemtaka afanye na anayaacha yote ambayo Mwenyezi Mungu anamtaka ayawache. Sasa hapa kwenye uchamungu, ina maana kama huyu mtu atapewa na Mwenyezi Mungu vitu viwili vyote, akapata uchamungu, akapata ilmu, huyu mtu anakuwa amebarikiwa sana na anakuwa ana jambo kubwa mno ambalo akimwambia Mwenyezi Mungu chochote anaweza akafanya maajabu na watu wakamshangaa. Hawa watu ni wachache duniani, lakini wengi wameshaondoka zao, Allah kawachukua. Sasa hapa kwenye uchamungu hapa ndo pagumu zaidi, na ndo utaona umuhimu wa elimu hapa. Naomba tusikizane vizuri hapa, kuna siri hapa. Tunakwenda hatua baada ya hatua, sababu lengo langu tukachambue kitu kimoja kimoja, na wewe nikualike tu kwamba usiwe na haraka, uwe na subra. Hizi mada kuna watu wanakuwa wana hamu sana kwamba bana, mbona namba fulani inakuwa hivi, tupe nyingine. Kuwe na subra, twende hatua baada ya hatua. Wallahi na imani kwamba tutaweza kufika mahala pazuri sana. Na kule kwenye dua sijapaacha, tuko pamoja na nitarudi pale, lakini kwanza kuna kitu nakigusa, na ninapogusa mahala na kwa na lengo kutaka wewe kutanua zaidi uweze kufahamu. Katika maombi ya dua tumesema mtu anaweza akajibiwa pasina kuwa na uchamungu. Mmoja katika wazee wetu marhum Mzee Ramadhani Arubati, mmoja katika wazee wangu, na tumewazika katika ridhaa zao. Huyu mzee Ramadhani Arubati alikuwa anapatikana Kigoma, anazungumza maneno makubwa, ndani yake yana hikma. Alisema siku moja akasema, Allahumma fil lahu warhamhu waskinahu fil janna. Akasema mzee huyu akasema, kwa dunia ya leo mtu akiweza kuyapata mambo yake matatu, akaweza kuyatumia, akayadiriki mambo matatu duniani leo hii katika maisha haya ya sasa, huyu mtu ni wali, ni mcha Mungu na anaweza kuwa kwenye daraja ya wali. Jambo la kwanza akasema, akiweza kuhifadhi utupu wake, akawa hashiriki mambo ya uchafu katika maisha yake yote, akaweza kudiriki ibada ya swala tano kwa wakati wake nyuma ya imamu kila wakati katika maisha yake yote. Huyu mtu kwa dunia ya leo akiweza kuhifadhi utupu, akadiriki swala tano muda wote pasina udhuru wowote ambao akawa anatoa, labda kwa mazingira ambayo yako nje ya kibinadamu, lakini akajitahidi kuona kwamba anapata ibada zake za swala kila siku chini ya imamu kwa utaratibu maalum. Lakini jambo la tatu Akasema akiweza kuchagua riziki ya halali, huyo mtu kwa sasa ni wali. Hebu tuangalie haya maneno. Kwenye kuhifadhi utupu unaweza kujitahidi, watu wengi wakajitahidi wakaweza. Kwenye swala tano hapa jitihada zinaweza kufanyika ikawezekana, lakini hapa kwenye riziki ya halali kwa leo ni mtihani. Ukiwatafuta watu ambao wanaoweza kuishi katika maisha ya kula riziki ya halali, riziki ambayo ikawa inachungwa taratibu zake, namna zilivyopita kuanzia upitaji wake mpaka inakufikia wewe, kwamba ule katika misingi ya riziki iliyokuwa ina uhalali ulionyooka moja kwa moja kwa misingi inayostahiki. Hapa watu wengi ndio tunafeli, wengi tunafeli hapa. Kwa hivyo ule uchamungu hasa unaotakiwa vile unavyotakiwa uchamungu ule, wengi katika sisi bado tuna mtihani mkubwa sana. Na kama tutahitaji Allah Subhanahu wa Ta'ala atujibu maombi yetu kwa uchamungu tu tuliokuwa nao, ni wachache ambao watakaoweza kupokelewa maombi yao na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengi tutakuwa ni wenye kurejeshewa, hatutaweza kupokelewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa kutumia mlango wa ilmu, kama utaweza kuwa na ilmu pamoja na ibada hizi ambazo zina mapungufu mapungufu, hazina ukamilifu mzuri, lakini kama utakuwa na ilmu, kwa kutumia ilmu, mbona haya mambo yanakwenda hivi? Kumbe ni ilmu ukiwa nayo na hasa ukafahamu zile hatua za siri za ilmu, basi unaweza ukafanya makubwa sana sana sana. Ndio maana nasema unapozungumza Allahumma, narudi sasa katika ile dua yetu ile, ukisema Allahumma innahum biamrika amartuhum, Mwenyezi Mungu kwa amri yako nawaamrisha. Ikiwa una ilmu utajua, ili upate fursa ya Mungu kukupa saini ya kwa amri yake Mungu uamrishe, lazima uanzie sehemu gani, upite wapi, utoke wapi, ili upate saini, fursa ya kutumia saini hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo ni ilmu tu na sio kitu kingine. Lakini angalia hii dua inavyokwenda, wa bid'awatik istajlabtuhum, ya Rabbi, na kwa dawa yako, kwa wito wako mimi ninawaita, nawavuta, nawakokota, nawaamrisha, ninawaita kwa wito wako wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, ninawavuta waje mahala nilipo. Sasa hapa kwenye da'watik, wito huu wa Allah ni nini? Wito wataka maarifa. Wito huu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana yake katika hii sehemu ya wigo wa wito hapa kuna maarifa. Na ukiangalia hata kitendo ambacho kimetumika ni istajlabtuhum, istajlaba. Hii ukiangalia ni fi'lu sudasihi. Kwa wale wafani, watu wafani ya sarfa wanafahamu kwamba katika fani kuna fi'lu thulathi, kuna arba'i, kuna khumasi na kuna sudasi. Na ukiangalia istajlaba hii ni sudasi biziada thalatha haruf, imezidi harufi tatu ambayo ni hamza, sin na te. Hii fi'lu ambayo tunaizungumza hapa istajlaba ni fi'lu ya sudasi, lakini kwa sababu ya kuzidi harufi ngapi? Tatu, ikiwa ni hamza, sin na te. Allah Subhanahu wa Ta'ala unapoeleza, unapomwomba Mwenyezi Mungu ukasema wa bid'awatika istajlabtuhum, ya Rabbi, kwa dawa yako nawaita, nawakokota hawa, nawavuta hawa. Huu wito wa Allah lazima pia uwe una maarifa, ujitahidi kujua kwa mujibu wa ilmu kwamba nini nikifanya mimi nitaweza kupata nafasi ya kutumia wito wa Allah katika majambo ambayo yanayakusudia kwa uwezo wake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya mambo yote ukiyatazama yanahitaji taaluma. Lakini akasema wa bihikmatika laqantuhum. Tunakuja hapo na kupitia hikma yako Allah Subhanahu wa Ta'ala laqantuhum. Hikma bado inarudi pale pale katika ilmu. Mara nyingi angalia hikma, ukisoma mara nyingi hasa taarifa ya hikma huwa inakwenda na ilmu, kwamba hikma mara nyingi huwa ni taaluma, ni ujuzi fulani, ndio hikma. Kwa katika hali kama hii, ndugu mtazamaji, sikiliza mbele kidogo katika dua hii, kasema wa bi asmaikal husna kulliha ma alimna minha wa ma lam na'lam. Wa bi asmaikal husna, kwa Mola wetu mlezi na kwa majina yako matukufu. Sasa hapo wa bi asmaikal husna kulliha ma alimna minha wa ma lam na'lam, hapa maana yake pia kuna ilmu. Ndo wako wachambuzi, nadhani mtafahamu hivi karibuni Sayyid Sheikh Yusuf Diwani ameanza rasmi uchambuzi wa haya asmaullahi alhusna, majina haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa bi asmaika alhusna kulliha. Sasa Haya majina ya Allah, kwa majina yako haya matukufu Mwenyezi Mungu ambayo tunayajua na tusiyoyajua, istajlabtuhum liruhi. Angalia dua inavyokuja sasa hapa, ninawavuta, ninawakokota hawa kwa siri ya majina yako haya matukufu. Majina haya matukufu haikumaanisha kusoma tu Arrahmani, Arrahim, Almalik, Alqudus, Assalam, Mu'min, Muhaimin. Maana yake hapo bi asmaika alhusna kulliha, hapa inakusudiwa ni utambuzi wa asrari, kujua siri za haya majina, na sio siri kujua kwa idadi tu ya namba kwamba ukisoma mara ngapi. Kujua harfan, nuqtan, naona adadan wa raqma. Siku moja watu walikuwa wanajaribu kufuatilia mada zetu, mtu mmoja akauliza kuna utofauti baina ya raqamu na adad, kuna utofauti baina ya namba na idadi. Ndiyo, haya mambo yapo. Sheikh Yusuf Diwani ni katika bahari zake hizi pia mtaweza kufuatilia na mtafahamu ya mambo namna gani utofauti baina ya raqam na adad. Uko tofauti, kuna namba na alafu na kuna hisabu. Naona kuna idadi na namba, ni vitu viwili tofauti katika utendaji wa kazi bi'aunillahi alkarim. Kwa tunasema wa biasmaika alhusna kulliha ma alimna minha wama lam na'lam istajlabtuhum liruhi. Hapo sasa ukiwa unajua siri za haya asmaullahi alhusna, ukifahamu siri zake kwa ilmu, ukawa umefahamu, ukawa wewe ni muombaji wa dua, sio msomaji wa dua, ukifahamu hizi siri, kinachokuja mbele anasema idha raauni, bas idha raauni jauni. Hao watu hao tunaokusudia, ambao mwisho nitawazungumza kia nani hao, innahum, bado tupo kwenye mubham, kwenye fumbo. Hao kina nani hao? Idha raauni jauni, watakaponiona popote nilipo, kwa siri hizi za kutumia amri yako Allah, kutumia wito wako Allah, kutumia hekima zako Allah, kutumia asmau ya Mwenyezi Mungu alhusna, siri zake. Kwa kuwa unafahamu maarifa haya, kinachokuja huko mbele, in raauni jauni, basi ya Rabbi, wakiniona hao wanifuate. In raauni, na ukiangalia hii ni harfu ya sharti wa jazm, tajzimu fi'lain, awal inakuwa ni fi'lu ya sharti na thani inakuwa ni jawabu ya sharti. Kwa in raauni, wakiniona hao, jauni, basi wanijie, waje. Wa in da'awtuhum ajabuni, nikiwaita basi waniitike, nikiwaita waniitike. Lakini nasema wa in kuntum wa idha kuntum mahum au in kuntum mahum ahabuni, nikiwa pamoja nao basi wao wananipenda, wanipende, niwe napendezwa kwao. Lakini akasema pia wa idha ghibtu anhum ishtaquni, in ghibtu anhum ishtaquni, basi mara moja waweze kuwa wananikumbuka, wana hamu na mimi, wana kiu na mimi. Tena akasema la yasuna amri, wasikhaidi amri yangu, wasikhalif amri yangu. Tena wala yandhuruna fi majlisi ghairi, na napokuwa niko mahala wasishughulike na yoyote zaidi yangu. Biidhnika ya hayyu ya qayyum. Haya yote ni kwa idhini yako wewe Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni hai na ni qayyum. Ndugu mtazamaji, hapa tunajifunza nini? Tunajifunza jambo kubwa sana. Kumbe ili tuweze kuangalia wazee wetu ambako nilipoanzia kule, wao walikuwa wanaweza kusoma dua kwa muda mfupi sana. Ukaenda kwa mzee akwambia njoo kesho kutwa, maana yake anajipanga, anaangalia huyu mtu nitamsaidiaje. Na ndio maana hata mtu mmoja wa hikma akasema, ma ya'malu bisur'ati la ya'malu bihikmati. Akasema ma ya'malu bisur'a, mtu yoyote ambaye atafanya jambo akafanya mambo kwa kukurupuka. Mtu umemjia tu kwenye bana, mimi na shida ya dua, kaa chini hapo, leta kitu fulani, tayari tayari, nenda. La ya'malu bihikma. Na hapa hikma hapa inamaanisha kwamba huwezi kufanya kwa utaratibu uliokuwa bora, huwezi kufanya kwa utaratibu mzuri. Kwa sababu gani? Umekurupuka. Kwa hivyo kumbe jambo jema, wazee wetu zamani Ilikuwa ukimjia. Na hata katika masala juzi kati mimi kuna mtu mmoja amenishangaa sana na akanikumbusha kitu. Alikuwa anahitaji dua. She, tufanyie dua. Jamani simsomi. Nikamwambia nenda kwanza, katulie kwanza utafiti, kawaulize kwanza watu vizuri nyumbani kwenu. Akaenda, nikampa siku 3, karudi. Oh bana, she bana, mimi naona bana tusome tu. Nikampa 3 zingine. Oh she, mimi naona bana itakuwa, nenda tena. Mwisho akaona kama namkera, bana she bana, umeona wewe hujui kusoma dua. Yaani mtu baada yake akimbilia kwamba wewe itakuwa hii dua uwezi, imekushinda, basi. Nikamwambia basi kama unahisi hivyo basi, na akaondoka zake. Na hii ndo akasema sasa huyo mtu ambaye alikuwa naye yule bwana akasema, shehe, umekuwa kama vile wazee wa zamani bwana, kama wazee wa zamani. Lakini kumbe wazee wa zamani wao walikuwa wanazingatia taratibu na kanuni za uombaji, kwamba huwezi kuja tu umeibiwa tu kitu kurukurupu. Inawezekana hata kama kweli umeibiwa ukaja pengine ukadhuru watu bila sababu za msingi, na pengine kile kitu kiko ndani mule, pengine wewe umesahau tu wewe. Kama mtu ni muombaji dua kweli kweli na anafahamu taratibu za uombaji wa dua, anafahamu matokeo ya dua yanavyoweza akafanya, hawezi akaruhusu kukurupuka tu. Ma ya'malu bisur'ati la ya'malu bihikmat, haiwezekani. Kwa hiyo ndio maana nikamwambia tulia kwanza, nenda kaangalie, nenda kaangalie. Ikifika sehemu ukiona kwamba unakerwa, vipi, basi basi basi, haina shida. Kwa tuna wakati mgumu sana sisi. Tunahisi kwamba mtu anaweza akasoma dua kwa masaa 3, 4, 5, wakati hii dua hakutumia hata nusu saa ya kuandaa. Anaweza akasoma dua kwa masaa kadhaa wakati ambako hata hakutumia muda wa kuweza kujitengeneza vizuri. Hii hali inaweza ikaleta shida katika mazingira hayo. Kumbe jambo jema yanatakiwa mtu utumie nafasi ya muda wa kutosha kuitengeneza hii dua, kuifanyia zile rasdi zake, kuipanga katika mazingira ya kujua muda wake, namna gani sehemu yake, vipi itakuwa kisomo chake kwa huyo mtu, haja yake. Utumie nafasi siku mbili, siku nzima, masaa kadhaa, masiku kadhaa, utumie nafasi ya muda mwingi kuipanga hii dua kuliko hata nafasi ya muda mwingi kuisoma hii dua. Sasa tofauti ya leo ni kwamba unaweza ukampata mtu anatumia muda mwingi kuisoma dua masaa mawili matatu, tena dua akawa anaisoma kwa kuunganisha unganisha mbele nyuma nyuma mbele, anaunganisha dua kwa muda mrefu wa ajabu, wakati kumbe hakutumia hata dakika 20 kuiandaa ile dua. Haya ndo maajabu. Kumbe itakiwa utumie dakika nyingi sana, masaa mengi sana kuipangilia dua kitaalamu ili uweze kupiga ilete matokeo yaliyokuwa mazuri biaunillahi alkarim. Kwa sababu mada zetu zinaendelea na hii ni hatua, ni sehemu ya darasa yetu, sehemu ya tatu hii. Kwa hivyo inshallah tukutane katika sehemu ya 4 katika mwendelezo wa mada zetu. Kumbuka lengo kuu ni kutaka kujua tofauti baina ya uombaji wa dua na usomaji wa dua, na lengo kubwa ni wewe mwenyewe pia msikilizaji na mtazamaji uweze kuona umuhimu wa kuweza kutafuta hizi ilmu. Zipo, lakini kwa bahati mbaya waliobaki nazo ni watu wachache. Wengi wenye elimu hizi wameondoka zao na wamebakia watu wachache, na sisi tumekuwa ni watu wa kukurupuka tu pasipo kuangalia utaratibu wa kanuni maalum za kielimu. Bado niko na wewe katika namba 4. Tunahitaji kuendelea kuliweka sawa hili jambo kwa mifano mbalimbali ya kielimu na taaluma. Bado tunahitaji kuhakikisha kwamba tujue wazee wetu kwa nini wao walikuwa wanafanikiwa. Katika sehemu ya pili nitaanza hapo, kwa nini wazee wetu walikuwa wanasoma tu kul huwallahu, anakuambia nenda na unafanikiwa. Halafu kwa nini sisi tunakuwa tunasoma sana visomo virefu, povu zinatoka kwenye kinywa kwa kusoma spidi ya ajabu na mengineyo, lakini bado dua zinakuwa zina uzito. Kwa nini? Haya nitaanza nayo katika sehemu namba 4, na na imani Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi. Kwa sasa unaanza kuelewa kumbe kuna umuhimu sana wa kukaa kuwafuatilia walimu, mashehe wenye taaluma hizi, ili tuweze kujua namna gani ya uombaji wa dua, dua iwe katika hali ya usahihi. Wabillahi tawfiq. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.